Ama ndani ya umma. Tungependa kuwapa taarifa wananchi kwamba huu ni ugonjwa wa kawaida na unatibika, lakini tuwaombe kwamba wananchi wafuate maelekezo ya madaktari wetu, waache kutumia maneno ya mitaani, sijui tia jivu, tia maziwa, tia nini. Kiungo cha jicho ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Sasa tukaona kama Chama cha Mapinduzi, macho yameenea Afrika Mashariki yote. Sasa na kwa mujibu wa taarifa za daktari hapa tu Zanzibar, tayari watu wasiopungua 7 wamepofua macho kwa kusikiliza maneno ya hearsay. Sasa tukaona hili jambo tusikae kimya kama Chama cha Mapinduzi. Tukiendelea kukaa kimya tutapoteza wananchi wetu kupata upofu ambao usiokuwa na sababu. Ni vyema wananchi wakafata maelekezo ya madaktari wetu, na sisi tunasisitiza likitokezea tatizo mtu anaumwa na macho, basi akimbilie kwenye vituo vyetu vya afya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano ina dawa za kutosha, tena zinatolewa bure kabisa, na ukipata matibabu ndani ya siku 2-3 unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini katika hali ya kujikinga, basi tuwe tunaosha mikono yetu mara kwa mara. Manake wataalamu wanasema kwamba kwa kutizamana hivi huambukizi macho. Kwa kukamatana na mtu wa macho, ukimshika mkipeana mikono, basi unaweza ukaambukizwa macho. Sasa tuchukue tahadhari kwenye hilo, na tukasema tulisemee pia kwa sababu ya umuhimu wa wananchi katika kujikinga na haya maradhi.